Harmonize bado anaendelea kuenjoy na kufurahi na mpenzi wake huyo mpya anaenda kwa jina la Brianna, ikiwa mpaka sasa wawili hao location yao inasoma Tanzania. Lakini kitu ambacho cha kustaajabisha na mpaka sasa hivi akijapata majibu ni kuhusiana na hii issue ya Harmonize kuja na Brianna Tanzania ikiwa ni kimya kimya. Ikiwa ni kimya kimya sana, jambo ambalo watu wengi sana walistaajabu. Yaani mara papo siku ile ile ambayo Hamisa Mobetto alitua pale airport, ndo siku ambayo hata Harmonize na Brianna walitua pia Tanzania pale viwanja vya airport. Watu wakasema jamani, sisi tupo kwenye tukio la Hamisa. Hamisa Mobetto aliwa invite watu. Yaani watu wengi sana walikuwa wanajua, wanafahamu ujio wa Hamisa Mobetto, na ndio maana waandishi wengi wengi sana walienda pale kumlaki na kumfanyia interview. Lakini kwa Harmonize lilikuwa ni jambo ambalo halijulikani. Yaani katika harakati za kumuoja ama kumsubiri Hamisa Mobetto, mara papo anamuona Harmonize pamoja na Brianna wakiwa kwenye mwendo wa kasi kweli ya 5G. Yaani Harmonize reaction yake alikuwa anaonyesha kabisa kwamba hataki bughudha na mtu, hataki mahojiano wala hataki shida yoyote. Yaani direct kushuka airport pale kuelekea kwenye gari lao na kwenda huko safari zao ambazo anazijua. Jamani jamani. Harmonize hakutaka shida wala nini. Lakini weekend headline nyingi sana zilizuka mara tu baada ya Harmonize pia kumsurprise Ibra kule Mtwara. Nafahamu miongoni mwa wageni ambao walialikwa kutumbuiza kule Mtwara kwenye ile event ya Ibra ya Homecoming ni Brianna. Sasa hata mimi katika habari ambazo nilikuwa nikikuhabarisha kuhusiana na ujio wa Brianna Tanzania, nikawa najiuliza mbona kwenye ule mwaliko pale Harmonize simuoni, au yeye ni special, yani kwamba ni lazima aende kwa sababu Ibra ni kijana wake, na kama amealikwa Brianna inakuwaje aende peke yake jamani, bila mwenyeji wake ambaye amemzoea zaidi ambaye ni huyu Harmonize? Na ni kweli bana, Harmonize na Brianna walionekana kule na kuna video kadha wa kadha ambazo zinamuonyesha Harmonize akiwa anafurahi pale stejini na kucheza pamoja na mama yake mzazi Harmonize pamoja na Brianna. Sasa kwa upande mwingine huku jamani, unafahamu kuna watu ambao walipigwa na vitu vizito kichwani, yani wamepigwa matukio pamoja na wapenzi wao. Of course sio matukio, kwa sababu unapozungumzia matukio ni kwamba litokea kipindi ambapo mpo kwenye mahusiano, lakini kama tayari mlishaachana ama tayari mlishazunguana inakuwa ni jambo la kawaida. Tusema tu ndo vile kuna vimaumivu fulani hivi ambavyo huwa vipogo tu, huwa havifutikagi linapokuja kwenye suala la UXX ama ma ex, unaona. Sasa Sarah pamoja na Fred Vunjabei ni miongoni mwa watu ambao historia zao tunazijua. Sasa bana, hawa watu nao wameanza kumake headline mara tu baada ya Sarah wa Harmonize huyu kucomment kwenye posti ya Fred Vunjabei na Fred akacomment pale akareply makopa. Watu wakawa wanajiuliza kwamba hivi Fred pamoja na Sarah ukaribu wao umeanzaje anzaje? Ama ndo hivyo nao wanajipoza, kwa sababu Sarah sasa hivi naelekea hatamani hata kumuona, yani hatamani hata kuview, yani hatamani hata kufungua ama yani kusoma ama kutazama vitu vinavyomuhusu Harmonize, kwa sababu unajua ni ex huyu wake Harmonize, na sasa hivi tunamuona Harmonize yuko na mpenzi mpya. Ukimzungumzia Fred naye ndo vile juzi kati hapo alikano na kuitwa mjomba. Kwa hiyo kuna mambo ambayo sometimes inabidi tu utafute wa kujipoza naye, maana anayoendelea kwa kweli hapana, tunaweza hata tukajikuta tunakufa kabla ya siku zetu. Kwa hiyo Sarah katika miongoni mwa posti ambazo zimestaajabisha watu pia ni hii hapa, kukutwa kwa comment ya Sarah kwenye posti ya Fred Vunjabei. Ilhali hata kipindi ambacho Harmonize yuko na Sarah hatujawahi kuona ama kufuma ukaribu wowote kati ya Fred pamoja na Sarah. Sasa unajiuliza hawa ukaribu wao umeanza lini? Na sisemi haya kwa kutunga ama kwa kufanya nini, ila ni kupitia posti fulani via Fred aliyoiposti masaa machache yaliyopita mara tu baada ya kushinda tuzo yake, mara baada ya kushinda tuzo zile za Consumer Choice Award Africa. Sasa bana, kuna posti yake pale aliweka tena akaandika we won, akaja Sarah pale akacomment. Sarah akaja akacomment akaandika hongera, alafu akaweka kiemoji cha kopa. Yaani ameandika kwa Kiswahili kabisa, akampongeza akamwambia hongera, akaweka emoji ya kopa. Alafu Fred akaja pale akareply akasema free nigga, akaweka kiemoji cha kopa, amea free nigga. Unaona kabisa light kama angekuwa tu amecomment alafu hawana ukaribu, sidhani kama Fred Vunjabei angemjibu, lakini amemjibu nadhirisha kabisa kwamba ni watu ambao wanafahamiana. Sasa kwenye replies watu wakanamuuliza Mkinga, wewe Fred Vunjabei, lini tena umeanza ukaribu na huyu mtu? Wengine akamwambia Sarah, kumbe unajua Kiswahili wewe. Mwingine akasema hapa, kumbe za ndani ndani kabisa za bongo unazo eh? Anamuuliza Sarah. Mwingine hapa akasema kwamba mwingine akaja akacomment kama Sarah, Harmonize ana mzungu huku ana another wife, sorry for that. Watu wakawa wanamchokoza chokoza hapa. Huyu mwingine akamwambia Fred kaka Sarah, I mean Fred Vunjabei, kaka Sarah anataka kusaini uwekezaji wa miaka mingapi? Maana kwa kibonge alisaini mitatu. Watu wanawatania. Mwingine hapa akasema Sarah, Brianna naye kaenda Mtwara kula panya kama wewe ulivyokuwa unakulaga na Njomba Konde. Watu wanamchokoza Sarah kupitia hii comment yake hapa kwa Fred Vunjabei. Lakini kwa upande mwingine huku nimeona kuna page nyingine ya udaku ambayo imeanza kuripoti. Watu wanajiuliza kwamba hawa ni marafiki. Jamani, huyu hapa alicomment akasema, sasa mjomba Fred, jibu gani hilo? Jaribu kuwa romantic basi, eti free nigga. Lile jibu ambalo amemjibu Sarah, alimwambia free nigga na kuweka vimoji vya makopa. Watu wamwambia jaribu kuwa romantic. Sasa unamwambiaje mtu free nigga? Huyu hapa anasema acha wauguzane majeraha, maana wote wawili wamepigwa na kitu kizito kichwani. Huyu hapa anasema jamaa ulevi wake ni wanawake tu, anakula kila kitu hata makombo. Kula mzee baba. Mwingine akasema mjomba stresi zitamuua, anahangaika, utasema kuku anataka kutaga mara huku mara kule, atulie tu kama juksi yatapita. Mwingine akasema jamani, mwingine akasema kwamba mlikuwa hamjui, mimi ndo najua. Kwa ndo hivyo bana. Sarah amecomment hapa, sasa tujue ukaribu wao umeanza lini. Lakini kwa upande mwingine kwenye zile posti zinazomuonyesha Harmonize pamoja na Sarah, nimeona kuna posti nyingine ambazo tayari wameshaanza tu kuogelea pamoja swimming. Unafahamu kuna siku Harmonize aliandika kwamba anatamani hata Sarah, I mean, Brianna angekuwepo, yani kwamba siku ile ambayo alikuwa anacheza na mama pale pamoja na mtoto wake Zuko akawishi. Kitu ambacho nakisubiri sasa hivi ni kumwona Harmonize akimtambulisha yule mtoto Zuu kwenda kwa mama huyu mpya huyu ambaye ni Brianna, na bila shaka atamkutanisha, kwa sababu bana, unapoanza urafiki mpya na mtu inabidi afahamu na kukijua kila kitu kukuhusu wewe, na kama kina uwezekano wa kumuonyesha basi inabidi ufanye hivyo, ili mradi tu kitu chochote kinachotokea huko kisiwe tofauti na ukamkwaza mtu. Kwa ndivyo ilivyo, hiko ndo kitu ambacho nakingojea. Lakini kwa upande mwingine unaweza kuona kwamba kama watu wameshaanza kuizoea hii kapo, tofauti na mara ya kwanza, kitokea tu jambo basi headline zinakuwa kibao. Lakini hata hii ya Mtwara, kuonekana Mtwara Harmonize pamoja na Brianna na mama wa Harmonize, hakikumake headline kivile, yani hakikusumbua kihivyo. Kwa hiyo ni kwa maana ya kwamba watu tayari wameshaanza hata kuizoea hii couple sasa hivi ni jambo la kawaida. Hata Harmonize pia amekuwa haposti posti mara kwa mara kumposti Brianna na hivyo yani. Kwa hiyo Harmonize alimsurprise Ibra kule Mtwara, yani alimsurprise, sherehe ilikuwa inaendelea, wakaingia pale stejini nini, wakawa wanafundishana kucheza ile attitude, kwa mambo yalikuwa ni mazuri kweli kweli. Akampandisha mama yake stejini pale pamoja na mpenzi wake Brianna, unaona wakiwa na furaha. Kwa hiyo watu kawa wanasema jamani, mbona mama ghafla sana kumchangamkia hivyo? Wengine wanasema wewe mama mkwe jamani, Sarah mbona ulikuwa unamchekea na unaye unamchekea. Oh mama wewe hunaga baya kwa wakwe zako. Yoyote yule ambaye Harmonize atamleta kwa kutampokea tu jamani, hao wakwe wanakuwaga wanapitia magumu sana. Lakini sasa kwa akili, kwa namna nyingine tu yani utafanyaje? Na ndio hivyo sasa mtoto. Mwingine alikuja akacomment hapa akasema mbona ghafla sana mama kuchangamka hivyo? Anasema mama mbona umechangamka ghafla? As if yani wewe Brianna ulikuwa unamfahamu tangu kitambo. Huenda labda alikuwa anazungumza naye kupitia simu ama video call, tutajuaje? Kwa sababu hata wiki haijafika tangu Brianna aje Bongo. Na siku hiyo hiyo ambayo mama amekutana na Brianna huenda ndo siku ya kwanza. Sababu Brianna alitua Bongo siku ile ya juma ngapi ile, Ijumaa kitu kama hiko, au Jumamosi ile, yani siku hizo hizo. Alafu tunamuona kesho yake yupo na nani? Yupo kwenye stage kule. Kwa hiyo hata kuzoeana kule mpaka kuweka hii ishara mama kumfurahia Brianna tu, ndio maana anasema mbona ghafla mama umechangamka. Huyu anasema Hapa ndo mama mkwe wanaonekanaga kama wanafiki, kumbe kijana wao ndio mnafiki. Maana Sarah alimfurahia na huyu anamfurahia, yaani haijulikani yupi anamkubali yupi hamkubali. Mama wako jamani, wanapitiaga mambo mengi sana, ila ndo hivyo, hakuna cha kufanya. Huyu hapa anasema kwamba Harmonize demu wake mkali kuliko wote wa Diamond aliyotoka nao. Hiyo kesi nyingine sasa. Huyu hapa anasema kwamba hivyo vyote vya kuiga kwa Simba hakuna jipya analoweza kulifanya, yeye kazi yake ni copy na kupaste. Mwingine akasema huyu ni mjinga, haoni sasa kama kazima maana halisi ya tamasha la mwenye tamasha lake. Kwa anahisi kama Harmonize kitendo alichokifanya ni kama kitafunika sasa. Hatuzungumziwa yule Ibra kutokana na ile kitu ambacho amekifanya, bali atazungumziwa yeye Harmonize kwa sababu pale amempandisha mama, tayari ni headline hiyo. Tayari amempandisha tena Brianna, kwa tayari ni headline kwamba yani sasa inakuwaje kuweka tamasha juu ya tamasha, kwamba sasa kwa nini usingefanya kitu cha kawaida tu ili mradi tu kamweka Ibra azidi kuhit pamoja na hiyo event yake. Sasa nayo umeweza kuweka haya mambo mengine ni kama unafuta hivi, unaona. Wewe hapa anasema mama mkwe analetewa vitu vipya tu kila day. Sasa hiyo ya Ibra homecoming show ya Konde Boy au Konde Boy homecoming. Kwa kila mmoja hapa ana comment anasema mama wakwe tuna shida sisi jamani, lawama tunabebaga sia jamani, Mungu akufanyie hekima kwa kijana wangu msee. Huwa anaombea kijana wake kwa sababu mama wako anapitiaga mambo mengi sana. Anyway, by the way, wewe kwa upande wako hii posti ya Sarah kwenda kwa Fred Vunjabei umeitazamaje? Unaifikiriaje? Ukiona hivi ni kitu gani ambacho kinakujia kichwani? Je, hawa watu ni marafiki ama kitu gani ambacho kinaendelea? Ukizingatia wote ni wahanga, yani wote wamekutwa na matukio, wote wamepigwa matukio. Sasa hapa ni kitu gani ambacho kinaendelea? Utatoa comment yako hapo kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.